Karibu mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi ni Daimu Manafi na leo nakuletea yale yaliyojiri katika anga la soka na leo tukiangazia zaidi kimataifa baada ya mchezo mkubwa wa hapo jana wa klabu bingwa Ulaya kati ya Paris Saint-Germain PSG dhidi ya Bayern Munich ambao ulipigwa mjini Lisbon nchini Ureno na hatimaye Bayern Munich kuibuka mabingwa wa michuano ya klabu bingwa Ulaya kwa msimu wa 2019-2020. Sasa kuna mengi ambayo yalikuwa yametokea pale jana, tukiachana na goli ambalo lilifungwa na Kingsley Coman na kuipa ubingwa Bayern Munich, lakini pia kulikuwa na mengi ambayo yalikuwa yametokea baada ya mchezo, kukiwa na taarifa kuwa nahodha wa PSG Thiago Silva akitangaza rasmi kuwa hatoendelea kuitumikia klabu ya PSG kwa msimu ujao. Anatamani kupata changamoto zingine katika klabu zingine, lakini pia kwa upande wa Bayern Munich pia kuna kiungo mshambuliaji Thiago Alcantara pia akitangaza kuwa hatoendelea kuitumikia klabu ya Bayern Munich msimu ujao, na kocha pia Hansi Flick wa Bayern Munich akimtakia mafanikio mema katika klabu mpya ambayo anaitumikia huko mbeleni. Tukija kwa upande wa PSG sasa, baada ya kukosa taji la klabu bingwa Ulaya hapo jana Jumapili, kocha wa PSG Thomas Tuchel amezungumzia hatima ya kikosi chake hasa katika usajili, huku akiitazama zaidi Barcelona. Kocha wa PSG alipoulizwa baada ya mchezo kuhusu uwezekano wa kumsajili nahodha wa Barcelona Lionel Messi ambaye yeye mwenyewe amekiri kutokuwa na furaha katika klabu yake hivi sasa, kocha Tuchel alisema kuwa ni yeye Messi anakaribishwa sana katika klabu yetu, japokuwa nafikiri atamaliza soka lake Barcelona. Yeye ni Mr Barcelona kwa sasa. Klabu ya Bayern Munich baada ya kushinda taji la klabu bingwa Ulaya hapo jana, sasa imefikisha mataji 6 klabu bingwa Ulaya na kuipiku klabu ya Barcelona ambayo ina mataji 5, ikifuatiwa na klabu ya Ajax pamoja na Manchester United na Inter Milan ambazo zina mataji 3. Lakini kwa mataji hayo 6 ambayo Bayern Munich imeshinda, pia imeweza kuifikia klabu ya Liverpool ikiwa na mataji 6 ambayo yenyewe ilishinda taji la klabu bingwa Ulaya msimu uliopita. Asante mtazamaji kwa kutazama YouTube channel ya EastAfricaTV. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment video mbalimbali ambazo zinapatikana katika YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi ni Daimu Manafi.